Ruhusa yako, naomba nisome utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika jimbo la Micheweni kupitia kamati ya maendeleo jimbo la Micheweni kwa maana mfuko wa mwakilishi. Mimi naitwa Hamad Rashid Bilal, ni katibu wa mwakilishi, lakini pia ni kaimu katibu wa mfuko wa maendeleo jimbo la Micheweni kupitia mwakilishi. Katika ripoti yangu hii, ndugu mwenyekiti, ina kurasa 32 zenye maandishi na picha na matukio mbalimbali ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, ambapo awamu yetu hii ya Serikali ya Mapinduzi tokea ilipoanza mpaka tulipofikia. Lakini kwa ruhusa yako na kwa maelekezo yaliyoko mbele yetu, tumetakiwa tuzungumze utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mfuko huu kwa ndani ya kipindi cha miezi 6. Naomba zaidi mimi nipite kwenye Katika kipindi hiki, ndugu mwenyekiti, mfuko wa mwakilishi jimbo la Micheweni tulipokea jumla ya shilingi milioni 20 ambazo tulizigawa katika maeneo matatu makuu. Eneo la kwanza ni uendelezaji wa ujenzi wa kituo cha afya chenye hadhi ya PHCU plus kule Shumba mjini, na tukatumia jumla ya shilingi milioni 15 kwa ujenzi wa foundation kuanzia mwanzo mpaka kujaza kwa fusi. Na kipengele cha pili tulitumia jumla ya shilingi milioni 4 kwa ajili ya usambazaji wa huduma ya umeme katika shehia ya Majenzi katika mtaa wa Mavani kuelekea Shumba mjini, ambapo mradi huu umeshakamilika kwa 100% na nashukuru wenzetu wa ZECO wako hapa, ni mashuhuda wa jambo hili. Hizi ni jumla shilingi milioni 19 na milioni 1 ni fedha ya uendeshaji. Ndugu mwenyekiti, katika kipindi hiki cha miezi 6, haya ndiyo mambo makubwa ambayo tumeyafanya kupitia fedha ya mfuko wa mwakilishi, ingawa yapo mengi sana ambayo ni zaidi ya jumla ya shilingi milioni 60 ambayo yametekelezwa na mwakilishi kwa fedha iliyo nje ya mfuko wa mwakilishi, ambapo taarifa yake tayari nimeshaituma kwa ofisi ya mkuu wa wilaya na kwako katika ofisi yako. Lakini mbali ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuona kabisa kwamba mradi wa ujenzi wa kituo cha afya chenye hadhi ya PHCU plus ni mkubwa, na kwa kutegemea fedha ya mwakilishi ambayo kwa sasa tunapata si zaidi ya shilingi milioni 20, ambayo tuna uwezo wa kutumia milioni 19, tunaweza tukachukua muda mrefu bila ya kukipata kituo cha afya, ilhali watu wanahitaji kupata huduma hizi katika ukaribu. Na ukiangalia yale ambayo yanafanywa katika shehia ya Shumba mjini, kuna ujenzi wa bandari kule na mambo mengine, watu watakuwa ni wengi na watahitaji huduma hizi. Sisi kamati yetu tulitambua kwamba wajibu wetu si kutumia tu fedha zilizomo katika mfuko wa mwakilishi, bali ni kutafuta fedha nyingi katika vyanzo mbalimbali ili kuendeleza miradi mbalimbali. Nataka nikupe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kamati yetu imeweza kuandika andiko la mradi, project proposal, ambalo tumelipeleka katika taasisi mbalimbali, ambalo likipita tuna uhakika tutakuwa na uwezo wa kujengewa kitu, kumaliziwa kituo hichi cha afya kwa muda mfupi zaidi, na wananchi wakaweza kupata matunda yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Mbali ya hayo, nje kabisa ya mfuko wa mwakilishi, kama nilivyosema kuna mambo mengi, lakini nataka niseme tu tuliweza pia kukarabati skuli ya Maziwa Ng'ombe vyumba 4, ambapo skuli hii ilikuwa inavuja katika hali mbaya zaidi kiasi ambacho kilikuwa kinapelekea mazingira mabaya ya wanafunzi ya kujifunza na kupunguza ufaulu wa wanafunzi. Mwelekeo wa mfuko wa mwakilishi katika mwaka huu tunakwenda ni kutekeleza miradi mingine mitatu. Kwanza ni kuendeleza hili jengo la kituo cha afya Shumba mjini, lakini na hapo tumetenga jumla shilingi milioni 11, lakini vile vile kununua photocopy mashine kwa ajili ya skuli ya msingi B Micheweni, ambapo tumetenga jumla ya shilingi milioni 3 na tayari tumeshanunua na kuikabidhi. Lakini vile vile kufanya ukarabati wa kisima cha jamii kilichopo katika shehia ya Shanake, na hapa tumetenga jumla ya shilingi milioni 2. Mheshimiwa Mwenyekiti na nyote mnaonisikiliza, baada ya kuyasema haya, naomba nifikie hapa niseme asante sana CCM.